Wanagrupu, Bwana Yesu asifiwe. Leo nipo Makoga, kanisa la Lutheran, ambapo kunaandaliwa harambee kubwa ya ujenzi wa kanisa hili tarehe 24 mwezi wa 10 huu. Kila mwanaushirika, kila mzee wa Makoga popote pale alipo, tafadhali tunaomba aje tuungane ili kuikamilisha kazi hii. Naona hapa kuna washarika wengi wa Makoga asubuhi hii na mapema kabisa wamejitokeza kufanya kazi ya kusogeza matofali ili kujenga nyumba ya Mungu. Kazi ni kubwa, inahitaji nguvu kubwa, lakini palipo na wawili watatu, Mungu huwa anakuwa katikati yao. Kazi zote huwa zinakwenda kwa mpango ya Mungu. Naona washarika wengi wanafanya kazi kama mchwa, kama mchwa. Ukiangalia ni asubuhi ya kupendeza kabisa, kila mtu ametoka kwake bila kuitwa, amekuja kushiriki kazi hii. Lakini tendo kubwa ambalo linategemea kufanyika tarehe 24 mwezi wa 10 huu ni Jumapili. Wana grupu wote popote pale ulipo, uwe Songea, Njombe, Iringa, Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Mtwara, Lindi, tuma fedha kwa M-Pesa ili kuwezesha huduma hii ya ujenzi iendelee. Na saizi napanda ngazi kuelekea juu ya ghorofa kuonyesha kazi zinazoendelea. Naona kuna mafundi wanafanya kazi, lakini pia kuna kina mama hapa wanasogeza kokoto. Yote hii ni kuhakikisha kwamba nyumba ya Mungu inafanyika vizuri. Haya, shime wana Makoga, tujenge nyumba ya Bwana tukaifanye vizuri. Hapa sasa nipo gorofani sasa, ambayo ni sehemu ya nyuma ya jengo hili. Uko mbele kunakoonekana ndio madhabahu. Wengine watasimama, watakaa huku juu, lakini wengine watasimama, watakaa huku juu pia. Hawa wote ni washarika wa asubuhi hii, wanafanya kazi kwa moyo kabisa kabisa. Kwa kweli ni kanisa kubwa kwa Dayosisi ya Kusini. Jengo hili litakapomalizika litakuwa ni jengo la kwanza kubwa kwa ukanda wetu huu kuwa jengo la ghorofa. Wakulima ama washarika wa eneo hili ni watu wa kawaida kabisa, lakini wamejaliwa moyo wa kujitoa, moyo wa kujituma, hatimaye kufikisha ujenzi wa jengo hili kufikia mahali hapa. Ni jengo kubwa, ni jengo kubwa. Lakini pia katika kazi hii asubuhi ya leo tunaye pia mwinjilisti wetu wa hapa Makoga, ni huyu aliyechukua mifuko ya yenye matofali. Nitaomba pia naye aongee maneno mawili matatu, anaonaje kazi hii ya kujenga nyumba ya Bwana inavyoendelea. Mwinjilisti, tafadhali naomba ujitambulishe, wewe ni nani na unatoa wito gani kwa watu kwa ajili ya kufanya kazi ya harambee ya Jumapili tarehe 24 mwezi wa 10? Karibu mwinjilisti.
Kwa majina naitwa Mwinjilisti Lango Mgani, ni mwinjilisti wa mtaa wa Makoga, usharika wa Ng'anda, jimbo la Njombe, Dayosisi ya Kusini. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na kazi ya ujenzi wa kanisa na watu wamenajitoa kwa moyo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili, na imani kubwa kwamba tutafanikiwa kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi.
Nini wito wako kwa washarika sasa kwa ajili ya kazi ya Jumapili hiyo ya harambee ya ujenzi wa kanisa hili?
Washarika ninawaomba na ninawasihi kwamba wasipate shida, waje, kwa kuwa kazi ya Mungu inahitaji umoja, na kwa umoja wao tutafanikiwa. Mwenye 200, mwenye 500, mwenye 10,000 aje. Kazi ya Mungu itafanywa na watu wenye moyo, na haba na haba tutajaza kibaba.
Vipi? Naona jengo ni kubwa sana. Vipi, mna ufadhili kutoka Marekani?
Hapana, kimsingi ni washarika tu wanaojitoa kwa moyo wao wote kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili. Hatuna ufadhili wowote.
Asante. Kwa hiyo manake mfadhili ni mshirika tu wa kawaida, mkulima wa viazi, mkulima wa mahindi, ndiye anayefadhili ujenzi wa kazi hii, si ndio?
Ndiyo.
Basi asante, Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana.
Asante sana.